Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli peke yake inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana ili tukuletee habari zile zinazotamba nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Sisi ni Congo Yetu News TV, letu ni hilo, lako ni kujisajili kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, hacha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia na kutakia wiki njema ambayo tumeanza leo. Na leo ni tarehe 26 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia moja kwa moja huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa tofauti. Habari zetu acha tuzianzie hapo mjini huko Bukavu. Bukavu kunaendelea kuripotiwa utulivu, ambapo raia wanashuhudia ya kwamba kuna utulivu wiki hii iliyopita, hata leo hii asubuhi kumeamkia utulivu, hakuna shida lolote, watu wanafanya biashara kawaida na magari yanatembea, pikipiki zinatembea, maduka yameanza kufungua. Wanasema wanashuhudia ya kwamba huku usalama umeanza kurudi pole pole hapo mjini Bukavu. Ni baada ya mji huu kutekwa na waasi wa kundi la M23 na Twirwaneho. Katika habari zingine ni kwamba mapambano makali yamezuka tena kati ya kundi la M23 na jeshi la taifa FARDC. Mapambano yameweza kuripotiwa huko Walungu. Katika habari tunazo, yule ambaye ametupea habari ametuambia ya kwamba mapambano makali kati ya jeshi la taifa Wazalendo Warundi dhidi ya kundi la waasi wa M23 Twirwaneho maeneo ya Walungu, Kivu ya Kusini. Habari zinasema kwamba kulingana na habari, yule ambaye ametupea habari yuko huko Walungu. Mwenye ametupea habari ametuambia kwamba Walungu kumeripotiwa mapambano juzi tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka wa 2025. Kumekuwa mapambano makali kati ya jeshi la taifa na wale wanaoliunga mkono wazalendo, vijana wazee wa kikongomani waliojitolea ili waweze kupigania na kugomboa udongo wao ambayo umevahamiwa na kundi hili la M23 ambalo serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo haikome hata kamwe kuwashitumu vikali nchi jirani ya Rwanda na Uganda kuwaunga mkono waasi hawa wa kundi la M23. Lakini upande huu wa Rwanda na Uganda huwa wanakanusha madai haya wakidai ya kwamba hawaliungi kundi hili la M23 mkono. Lakini upande mwingine Umoja wa Mataifa nao hukomi kuwanyoshea kidole Rwanda na Uganda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23. Na ni vita ambayo imesababisha madhara mengi kwa taifa la Kongo kwa kupoteza maisha ya binadamu, wanajeshi, wa mama, wa baba, watoto wasiokuwa na hatia yoyote. Habari zinasema ya kwamba mnamo juzi tarehe 24 mwezi huu wa 5 kulikuwa mapambano makali kwenye mlima ya Walungu, kwenye milima ya Walungu. Mapambano yalikuwa maeneo yanayojulikana kama Kagala, Kazimu na Nyumbe na Izige. Hayo maeneo yote yakiwa manne ambayo tumetaja: Kagala, Kazimu, Nyumba na Izege kumekuwa mapambano makali zaidi dhidi ya jeshi hili la taifa FARDC likiungwa mkono na wazalendo na Warundi, ambapo wameweza kupambana vikali na kundi hili la M23. Mnamo jana tarehe 25 mwezi wa 5, Jumapili asubuhi, kumeripotiwa mapambano makali ambayo ni mapambano yameanza asubuhi mapema hadi jioni. Ilikuwa ni mapambano ambayo ni makali. Silaha nzito na silaha ndogo zimeshuhudiwa katika mapambano ya jana Jumapili asubuhi hadi jioni, makundi haya yakipigana. Wale tulioongea nao wakiwa huko Walungu walituambia kwamba mapambano yameamkia asubuhi na mapema, wakipigana vikali kwenye milima hiyo inayopatikana maeneo ya Walungu. Kwa sasa hivi tunasubiri tupate mtu ambaye yuko Walungu ili tuweze kuongea, tupee habari, atuambie ni nani ama matokeo ya vita ya jana, ili tuweze kujua ni nani aliyeweza kumfukuza mwenzake na ameweza kumiliki maeneo ama ameweza kupoteza maeneo na yuko wapi kwa sasa na hali iko wapi. Tunaendelea kuwatafutisha na tunaamini ya kwamba masaa mengine tutakuwa tumeweza kuwapata ili waweze kutujuza mengi kuhusu hali ilivyo hapo Walungu. Wapiganaji wa kundi la M23 wamefika kwenye mlima mrefu wa Mshinga. Mlima huyu wa Mshinga unagawanya teritwari ya Mwenga na Walungu, na mlima huyu unagawanya pia teritwari ya Uvira na milima ya Rurambo ukielekea huko Ndondo, ambapo inaleta wasiwasi mwingi hili jeshi likiweza kupenya liweze kuingia tena kwa hii milima ya Uvira na Walungu na Mwenga wakielekea huko Rurambo, huenda itakuwa vigumu hawa wapiganaji wakiingia huko maeneo ya Rurambo na kujiunga na kundi la Twirwaneho ambalo linalopatikana kwa hiyo milima ya Rurambo linaendelea kupigana na jeshi la taifa kwenye milima hiyo ya Rurambo katika tarafa la Fizi. Mlipuko wa risasi, silaha ndogo na silaha nzito ndizo zimeweza kuamsha raia wa huko Walungu mnamo jana tarehe 25 asubuhi, na hiyo imesababisha raia wengi wanaoishi maeneo hayo, mkiwemo watoto wa baba wa mama, kuyakimbia makaazi yao wakihofia maisha yao kuwa hatarini kulingana na vile vilikuwa vimeripuka kwa nguvu nyingi, mkiwemo makombora, silaha nzito na risasi ndogo ambazo zilikuwa zimesikika. Raia wakahofia afya, wakahofia uhai wao na kuweza kukimbia wakitoroka maafa. Hii na wengi wameweza kukimbilia maeneo yaliyo karibu na maeneo ya kwao. Hii kusonga mbele kwa M23 kumeweza kwa milima hii ni tishio kubwa kwa wakaaji wanaoishi maeneo hayo ya Walungu. Pia wakiendelea huko wanakaribia milima iliyo karibu na Uvira, inaleta hofu pia kwa taifa ambalo linalopatikana Uvira. Na kushukuru sana wewe ambayo umetufuata kwenye channel hii yetu na kutakia kila la heri mahali popote ulipo.